Bwana Yesu asifiwe. Basi ni siku njema tena ambayo Mungu ametupatia, ametuajalia ili tukaweze kusikia neno lake Mwenyezi Mungu. Wacha kuanzia sasa tukaweze kujiweka mbele za Mungu ili akaachilie kibali chake katika neno lake. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako Mungu wangu, maana ni wewe umetujalia siku hii tukaiona salama. Enda ukaachilie uwezo wako na mamlaka kutoka juu mbinguni, Mungu wangu. Nena nasi asubuhi njema hii Jehova, tukaone uwezo wako na mamlaka Jehova. Tunahitaji hekima kutoka kwako. Nena nasi, katuhudumie Mungu wangu wakati huu na majira haya, ili Jehova tukawe na ujasiri mbele zako ndani ya dunia hii uliyotuweka. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kubarikisha. Amen. Basi ni siku njema ambayo Bwana ameitengeneza kwa ajili ya maisha yetu. Wacha tuenende katika neno letu la leo, na wale ambao labda ni mara yao ya kwanza kusikia na kuona mtumishi, ninaitwa Pastor Gerald Nzola kutoka Malindi Calvary Worship Center mjini Malindi, na wale wanatafuta nambari ya simu ni 0725 068400. Bwana awabariki. Wanaohitaji kupiga simu wanaweza kutumia hiyo namba, tanipata tu kwa mtandao. Mungu awabariki sana. Basi tuenende katika neno letu la leo ambayo kichwa chake ni kujaribiwa kwa imani. Tunaangalia kuhusu kujaribiwa kwa imani, maana waliokuwa wanahudumu kutoka mwanzo wa Injili, hata Yesu mwenyewe alipoanza alijaribiwa na tena hakufa moyo. Kwa hivyo leo wacha tukaangalie katika maandiko, katika hali ya Mkristo anapoingia katika majaribu. Tutapata neno letu kutoka kitabu cha Matendo, mlango ni wa 4 kuanzia mstari wa 16 hadi ule wa 20. Nitasoma kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Wakawaamuru kutoka katika baraza, wakashauriana wao kwa wao, wakasema, tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa watu wote wakao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Lakini ili neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu yeyote kwa jina hili. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia, kama ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza nyinyi kuliko Mungu, hukumuni ninyi wenyewe. Maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Bwana alibariki neno lake. Ni wakati ambapo Petro na Yohana walikuwa wanahubiri Injili, na ikafika wakati watu wakawa hawapendi, maana watu wengi walikuwa wanamfuata Yesu, watu wengi walikuwa wanaingia katika wokovu, watu wengi walikuwa wanajua ile Injili ya Yesu, watu wengi walikuwa wameanza kuona ule umuhimu wa kumfuata Yesu. Ndiposa wakashikwa wakawekwa gerezani, lakini wakawa hawana jambo lolote la kuwashtaki nalo, hawana jambo lolote la kuwahukumu nalo, hawana jambo lolote la kuwaingia kisha katika gereza. Na ni wakati huo sasa wakashauriana wao kwa wao, yaani wale wakubwa wa sheria wakaanza kushauriana, hawa tuwaweke ndani ama tuwatoe ama tuwaambie nini? Maana injili inahubiriwa kila mahali, watu wanaacha zile mila zetu na kufuata injili ya Yesu. Tufanye nini? Wakashauriana, na waliposhauriana wakaonelea, wacha sasa tutoke nje tukawatishe ili wasiweze kuhubiri hii injili. Wakaenda wakafuata Petro na Yohana na wakawaambia, kuanzia sasa tunataka tumwachilie, lakini msihubiri tena hii injili. Nyinyi nyamazeni, tunamtoa, lakini msiende kuambia watu wengine tena. Wakasema, hatukatai kuhubiri injili, hatukatai kunyamaza, lakini kama tunafanya hivi Kwa uweza wetu, basi hukumuni nyinyi wenyewe, maana sisi tunanena maneno ambayo tumeyaona sisi wenyewe. Maneno haya ambayo tumeyasikia kwa Yesu ndio ambayo tunayahubiri. Ndiposa ukiangalia pale mstari wa 17, lakini ili neno hili lisije likaenea katika watu na tuwatishe. Yani wawatishe, si kwamba wamekosea, lakini wawatishe tu. Ndiposa nao wakasema mtahukumu nyinyi wenyewe. Ukiangalia 19, Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia, kama ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza nyinyi kuliko Mungu. Wakawaambia kama mnaona ni haki kusikiliza nyinyi ama basi hukumu nyinyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuhubiri Injili. Sasa Petro na Yohana wakaachiliwa, manake hakuna mashtaka kwao, na walipotoka wakaanza kuhubiri Injili. Na ndiposa pale maandiko yanasema wakaanza kuonyesha ishara, wakaanza kuonyesha ule nguvu yao, ile confidence ya kuhubiri ile Injili, mpaka watu wakaanza kuwafata. Kwa hivyo kuna wakati wa Injili kujaribiwa, kuna wakati wa imani yako wewe kujaribiwa, kuna wakati wa wewe kuwekwa kizimbani kwa sababu ya Injili ya Yesu, si kwa sababu umekosa, lakini kwa sababu ya Injili ya Yesu. Yaani wakati kama huu ni wakati mgumu ambako Injili haitakikani kuhubiriwa, lakini kwa sababu ya ushuhuda, kwa sababu ya nguvu, kwa sababu ya hekima, kwa sababu ya uweza wa Mungu, ndiposa mpaka sasa tumeweza kuenda hata katika mitandao. Yaani walikataza Injili ihubiriwe, lakini kumbe hivyo ndivyo inazidi kuhubiriwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Yaani ninaangalia ni kama vile watu walikuwa wanajaribu kumuua Yesu, wakafikiri ya kwamba wamemuua Yesu, kumbe badala yake ndio Injili sasa inaanza kwenda naye. Jina la Bwana lipewe sifa. Yaani walipomuua Yesu walidhani wamemaliza Injili ya Yesu, kumbe badala yake ndio hapo sasa inazidi kusonga mbele. Yaani waliona wakisema makanisa yafungwe, kusiendelee ibada, wakafikiria tunaimaliza, kumbe sasa tumetoka makanisani tumeingia hata katika ma YouTube. Yaani mpaka sasa imeniwezesha hata mimi nami kuonekana katika mtandao. Dunia mzima sasa wanajua ya kwamba kuna mchungaji Malindi anayeitwa Nzola anahubiri Injili. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya ugonjwa. Yaani hatuangalii ile shida ambayo tuko nayo, bali tunaangalia zile faida za shida. Bwana Yesu asifiwe. Hatuangalii shida, bali tunaangalia faida ya ile shida. Kama kumeingia shida, wewe angalia utafanya kitu gani. Labda hata watu wetu wahenga wakasema ya kwamba maji yakimwagika hayawezi kuzoleka, lakini nasema kama hayazoleki, tupapande mti pale maji imemwagika, yaani tuchukue yale maji ya kwamba itatuletea faida. Injili lazima ihubiriwe, ndiposa mpaka leo unasikiza Injili. Naongea kuhusu kujaribiwa kwa imani. Imani yako ni lazima ijaribiwe. Uamini wako wewe ni lazima ujaribiwe. Yesu wako wewe ni lazima ajaribiwe. Ndiposa Petro na Yohana hawajakosa kitu, lakini wameingizwa katika gereza. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Yesu. Kama ulimwamini Yesu lazima utajaribiwa mpendwa. Kama ulimtafuta Yesu ni lazima ujaribiwe, maana ulipookoka ulitangaza vita. Haukutangaza vita na Injili, bali ulitangaza vita na shetani, ulitangaza vita na dunia, maana wewe si wa dunia. Kwa hivyo wakati ambao tunaenenda, wakati huu ni mgumu sana. Sheria zimekuwa nyingi ya kwamba hata angalau watu 20 hatuwezi tukakaa pamoja tukamwabudu Mungu, lakini Biblia ilisema ya kwamba msiwache. Ukiangalia Waebrania 10 30 25 ya kwamba msiache kukusanyika mahali pamoja, lakini sisi haturuhusiwi kukusanyika mahali pamoja. Hata kama haturuhusiwi, lakini wacha kwa mitandao tukusanyike mahali pamoja, ili injili ya Yesu lazima ikahubiriwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Wacha tuangalie mahali kwengine, ni tunaangalia mateso ya Wakristo. Mateso ya Wakristo, hata ukiangalia kuanzia mwanzo, shida ya Wakristo haikuanza jana, haikuanza juzi. Haya mambo ni mambo ambayo yalionekana wakati mmoja Yesu, ukiangalia Yohana 16:33 akasema, mimi ninawaambia niwatie moyo, maana majaribu ni lazima, lakini jipeni moyo. Sikiza, akasema jipeni moyo katika ile shida, jipeni moyo, maana mimi, yani huyo Yesu alishinda ulimwengu. Na kama Yesu alishinda ulimwengu, hata na wewe pia na utashinda ulimwengu. Kama Yesu alishinda majaribu, hata wewe nawe utayashinda haya majaribu. Injili itahubiriwa, imani itazidi kuwa juu. Yaani wewe nawe Utakuwa na imani ambayo imepita hata ile ya Petro na Yohana. Maanake wakati huo Petro, watu wa Kristo walikuwa ni wachache, tena wakawa wana ujasiri. Sasa tumekuwa wengi, usiwe na hofu, tuzidi kuangalia injili ya Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Angalia, wakati mwingine ilikuwa injili inakuwa shida tena. Ukiangalia katika maisha ya Paulo ambaye alikuwa ni Sauli, alitesa kanisa. Alitesa kanisa, yeye alitesa, wengine wakafa, wengine wakakimbia majumbani mwao, wengine wakaenda mitaa mingine, lakini injili ilihubiriwa. Yaani ni mateso, lakini kumbe injili ilihubiriwa. Petro alipokuwa, ukiangalia Matendo pale mlango wa 8, tuangalie Matendo mlango wa 8 pale mahali ambako Paulo anatesa kanisa la Mungu. Matendo 8, tuanzie pale mstari wa 3 tukiangalia Paulo ambaye alikuwa anaitwa Sauli. Matendo 8 mstari wa 3 mpaka ule wa 5. Sauli akaliharibu kanisa, akaingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huku na huku. Yaani walipokuwa sasa wametawanyika, walianza kwenda huku na huku wakilihubiri neno. Filipo akatelemka akaingia katika mji wa Samaria akawahubiria kuhusu Kristo. Yaani Filipo alikuwa yuko katika mji, akilipoona watu wanateseka, watu wanauawa, wanaburutwa, wakiingishwa ndani ya magereza, Filipo akasema sitaweza kuvumilia, wacha nikimbie niende mji wa Samaria, maanake huko ninasikia hakuna shida. Alipofika kule Samaria, bado moto wa Mungu umemvaa, bado moto wa Bwana unamsukuma, bado Roho Mtakatifu anamwambia hubiri Injili, hata kama uko mafichoni, hubiri ile Injili. Hata kama niko mafichoni mahali niliko sasa, Injili ninahubiri. Kama vile Filipo alihubiri Injili Samaria, nami ninahubiri Injili katika YouTube pia. Hata kama tuko katika maficho, lakini Injili inahubiriwa pale pale katika maficho. Na kule Samaria ishara zikaonekana na watu wakazidi kumjua Mungu. Kama haingelikuwa kwa Paulo akitesa watu, Injili haingelifika Samaria. Lakini ni Paulo, yani ni ile shida ilifanya watu wa Samaria wakajua neno la Bwana. Yani ni shida iliyopitia kutoka kwa Paulo alipokuwa hajamjua Mungu, watu wa Samaria walipokea injili ya Yesu. Mahali tulipo ni lazima tukubali mateso hapa kwa dunia, ni lazima kwa mimi na wewe. Lakini tunapojiachilia, Yesu mwenyewe atajipigania. Sio sisi tutampigania, bali Yesu mwenyewe atajipigania. Paulo akatesa kanisa, akaendelea kutesa kanisa, akapeana watu shida, kukawa kuna dhiki sana ndani ya nchi, kukawa hakukaliki. Wanasikia tu Paulo yuko huko anatesa watu, wengine wako huko wanaburutwa, wengine wanapelekwa magerezani, lakini pale pale injili ilihubiriwa Samaria. Katika maisha ambayo tuko nayo sasa, ninajua wachungaji wengine wako gerezani sasa kwa sababu walipatikana wakihubiri. Hakuna shida, maana huko gerezani nako injili itahubiriwa. Hata sasa labda wakipitia mahali hapa wakinipeleka gerezani, nitapata nafasi ya kwenda gerezani kuhubiri ile injili. Wacha Mungu akazidi kupatia nguvu, wacha Mungu akazidi kupeana haki kwa neno lake ili likahubiriwe sawa sawa na mapenzi yake. Na wale ambao wanatesa kanisa, siku moja, siku moja kabla Yesu hajarudi, wataingia katika makanisa na wakaombe msamaha. Maana Paulo mwenyewe alitesa kanisa, lakini baadaye alimkubali Yesu, alimkubali Yesu na akapatia mapito mengi kushinda hata Yesu mwenyewe. Alipitia shida hata kushinda huyo Yesu mwenyewe. Sikiza, alikuwa anapeana shida kwa ajili ya Injili, lakini alipokuwa sasa naye amemjua huyu Kristo, alipata mateso kushinda huyo Yesu mwenyewe. Wacha tuangalie katika maandiko. Ni neno tu la kukutia moyo ya kwamba wewe si wa kwanza katika mateso haya, wewe si wa kwanza katika shida hii, wewe si wa kwanza katika mateso haya ya kwamba injili isihubiriwe, ibada zisiendelee. Si wa kwanza, hata Yesu mwenyewe naye aliyapitia. Wacha tuangalie Wakorintho, tuangalie Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili mlango wa 8, mlango wa 4 mstari wa 8 mpaka ule wa 10. Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 8 hadi ule wa 10. Paulo akasema, pande zote Twateseka bali hatusongwi, twaona shaka bali hatukati tamaa, twaudhiwa bali hatuachwi, twatupwa pande zote, twabebwa kila siku tukiteswa katika mwili, kuuawa kwake Yesu ili uzima nao udhihirishwe. Wanapata shida. Paulo akasema katika maisha yetu sisi tunateseka, lakini hatukati tamaa. Hata sasa tunateseka, tunasukuma huku na huku, lakini hatukati tamaa. Tunateseka katika maisha ya Ukristo, tunateseka katika imani, lakini hatukati tamaa. Tunasukuma kila upande, yani haujui uende wapi kuhubiri Injili ili watu waijue. Lakini kuanzia leo wacha Bwana azidi kukutia moyo. Kuanzia leo wacha Mungu akakutia kwamba haya mateso, Yesu mwenyewe alipitia haya mateso. Yesu mwenyewe alipitia dhiki, akasulubiwa, ndio Injili ikazidi. Yani aliteseka kwa ajili ya Injili. Wewe na mimi pia nawe unateseka kwa sababu ya Injili. Wacha Mungu azidi kuonekana. Nataka kuachia neno la mwisho ambalo liko katika Zaburi ya 11 mstari wa 3 inaposema ya kwamba mwenye misingi inapotingishika mwenye haki atafanya nini? Ile misingi ya imani inapotingishika mwenye haki atafanya nini? Hii misingi ikiteseka, yani ile imani ya Yesu ikiwa imetingishika, watu wa mimi na wewe, watu wa imani kama mimi na wewe, watu wa Mungu kama mimi na wewe, tutafanya nini? When the walls are shaken, what will the righteous do? Lakini leo ninakwambia wale wenye haki ndio watamwona Yesu. Wale wenye haki ndio watamwona Mungu. Wale wenye haki ndio wataona utukufu wa Bwana. Wale wenye haki ndio wataona ule wema wa Bwana. Wale wenye haki kama mimi na wewe, ya kwamba injili lazima ihubiriwe. Mateso anayapitia, lakini haya mateso ni ya muda. Haya mateso, hata wale waliosema ya kwamba makanisa yafungwe, wataingia katika makanisa na kuomba msamaha na waombewe toba. Kwa sababu gani? Walitesa injili. Nao pia watateseka kwa sababu ya hiyo injili. Pia nao watapitia haya mambo, pia nao watateseka, pia nao wataumia. Angalia, labda nikumalizie wakati mmoja, kiangalia Wakorintho wa pili mlango wa 11 na mstari wa 24, Paulo akasema, mara nyingi, mara tano nimepigwa viboko 39 kwa ajili ya injili. Mara tano. Yesu alipigwa viboko 39 mara moja. Paulo kwa kutesa kanisa alipigwa mara tano viboko 39. Yaani aliteseka kushinda Yesu. Hata wale wanatesa kanisa nao watateseka kwa sababu ya hii injili. Hii injili lazima ihubiriwe. Wacha Mungu azidi kutia nguvu, wacha Mungu azidi kuonekania katika shida hizi. Ninajua kuna shida nyingi duniani sasa, lakini jipe moyo. Jipe moyo, jipe moyo. Luka 22 mstari wa 32 unasema shetani ametaka akupepete kama ngano. Yesu anamwambia Petro, shetani ametaka kupepeta kama ngano, lakini mimi nimekuombea ili imani yako isitindike, na unapoongoka kawaimarisha wengine. Hata vile unavyosikia hili neno, nenda ukaimarisha watu wengine. Wacha watu wajue kwamba injili iko moto, yani vile wameiziba ndio bado inazidi kuwa moto. Bwana akubariki sana, Bwana akakutie moyo, na unapoimarika kawatie nguvu wengine, nenda ukanene na wengine ya kwamba injili mpaka sasa bado inahubiriwa. Bwana akutie nguvu, Bwana akuonekanie. Wacha tuombe hata katika zile shida ambazo unazipitia wewe, ujue ya kwamba huyu Mungu wetu atafanya haki katika maisha yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu wangu, maana ni wewe tunakutumainia. Achilia kibali chako kuanzia sasa Mungu wangu. Angalia tunateseka wakati huu, wagonjwa moja peke yake, lakini wewe Mungu ulisema anayeteseka ataona ule uzima, na anayesimama atakuwa ni kama amewekwa katika mlima Sayuni, na hatateseka, hatatingishika. Wacha imani ya watumishi wako ikaonekane katika maisha yao. Wacha Jehova ukaonekane katika majumba ya watumishi wako, enda ukaonekane katika shida ambazo wanazipitia. Jehova ukaonekane katika maisha yao. Nawe Jehova tutazidi kutukuza jina lako. Ni katika jina la Baba na la Mwana la Roho Mtakatifu, sauti ya mtu ikasema amen. Sante sana. Bwana awabariki, awainue mpaka utakapoonana tena. Bwana atembee nanyi. Santeni sana.